Rapper Kodak Black amenusurika kifungo cha miaka 30 jela kutokana na kesi iliyokuwa ikimwandama tangu mwaka 2016 baada ya kufunguliwa mashtaka na mwanadada mwenye umri wa miaka 18 kwenye mahakama ya Florence huko South Carolina nchini Marekani. Rapper huyo alipokuwa kwenye klabu akifanya performance alimnyanyasa kijinsia kwa kumlazimisha kufanya naye mapenzi bila idhini yake, kisha kumpiga kwenye shingo pamoja na kifua. Malalamiko hayo yaliwasilishwa na muuguzi aliyemtibu mwanadada huyo ambaye jina lake halikuwekwa wazi. Kodak Black alikaa behind bars kwa muda na kuachiwa mwezi Disemba kwa dhamana ya dola 100,000 sawa na milioni 231 pesa za Kitanzania. Ilikuwa ni Disemba mwaka 2016. Sasa siku ya jana Jumatano April 28 kwenye mahakama huko South Carolina nchini Marekani, Kodak Black alisoma mashtaka yake na kuwa atakuwa chini ya uangalizi, yani under probation, kwa muda wa miezi 18, huku akitakiwa kumwomba msamaha mwanadada ambaye ni mhanga kwa alichofanyiwa. Kodak kwenye mahakama hiyo alimwomba msamaha mwanadada huyo kwa kusema kuwa naomba radhi kwa kilichotokea, natumaini kwa sasa tunaweza kuliacha hili na kusonga mbele kwa pamoja, na pia nakutakia kila lililo jema kwenye maisha yako. Rapper Kodak aliweza kunusurika kifungo cha miaka 30 baada ya kukana mashtaka hayo, na pia alitumia akaunti yake ya Twitter kuomba radhi umma kwa tukio la miaka 5 iliyopita na kujitetea kuwa hakuhusika kwenye jaribio la kufanya ubakaji. Rapper huyo toka Florida alihukumiwa kifungo cha miaka 4 jela tangu mwaka 2019 baada ya kukutwa na hatia ya kudanganywa kwenye fomu ambazo alizitumia kununulia silaha za moto katika nyakati tofauti tofauti mwaka huo. Na alipokuwa akitumikia kifungo hicho mwaka huu mwezi Januari, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitoa msamaha kwa Kodak na Lil Wayne kabla ya kuondoka madarakani. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.